Kuongeza hasa kwa nchi hususan hizi klabu mbili Simba na Yanga na timu ya taifa.
Kiasi kikubwa sana. Wakati tunaingia tuliutazama huu uwanja tukasema kwa kile anachokifanya rais pale Arusha, hii ni takataka. Yaani unaona kabisa kama hii tumefika sehemu tunaona uwanja ugenini hapa South Africa. Tunasema anachokifanya Mheshimiwa Rais pale Arusha, hawa hawatutufikia hata iweje. Kwa unaona yani uwekezaji kwenye mpira kuanzia kwenye pitch mpaka kwa wachezaji nje. Mheshimiwa Rais amefanya na tunaona hata timu yetu ya taifa inafanya vizuri. Tunaona klabu ambazo zinafanya vizuri Afrika Mashariki, sisi tayari tupo tunaongoza. Hakuna klabu yoyote Kenya inayotugusa, hakuna klabu yoyote Uganda, Rwanda, Burundi, kote sisi ndo namba moja. Tunakwenda kwenye klabu za Afrika tupo ndani ya top 10 pale ambazo zinatokea Tanzania. Hatujawahi kuwa hivyo huko nyuma. Hauwezi kuwa motivated kama raia namba moja haiko motivated na wewe. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, anapotuvuta ndivyo tunavutika. Kingine mimi niipongeze Simba. Jana nimeona hata mitandao tunazungumzia jezi ambayo Simba na partner ambaye ameingia, unaona kabisa kama we are going international. Niwaombe watani wetu Yanga wakiweza watafute nao wanaruhusu, tunawaruhusu wasogezee, watafute mtu ambaye partner ambaye kidogo waende international kidogo.
International brand.
Hatusemi kwamba wataalamu wa nyumbani au madesigner wa nyumbani wabaya, ila sisi kama Simba tumeanza kwenda international. Hata nyumbani kwenye soka sisi ndio tunafanya vizuri nje. Kwa sasa kwenye mavazi tumeanza kuwaonesha not only Yanga, kuna Azam, kuna Ihefu, kuna nani, na wao wakiweza waje watufuate Simba. Ni hilo. Asanteni sana. Shukrani.